Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Sasa mbona maji huku yote ya moto? Sana ugali. Zizi.
Nimekuelewa dada.
Zizi.
Watoto wanamaliza tu sasa hivi kufanya usafi na waogeshe sasa hivi dada.
We Zizi we. Ina maana unisikia au?
Mgeni yupo bafuni anaoga.
We Zizi. Wewe.
Sawa dada. Hamna shida dada, nimekuelewa kila kitu.
Zizi.
Nitafanya hivyo sasa hivi tunamalizia hapa.
We Zizi we.
Basi sawa, mimi nimekusikiliza vizuri tu, lakini naomba tu niwekee mkazo katika hilo swala. Wewe kama unampenda Semeni, basi njoo kwa Bi Haja, kwa sababu kwa hapa mjini Semeni Bi Haja ndo kama vile mzazi wake. Mimi ni ndugu yake tu kwa sababu tunatokea kijiji kimoja, sawa? Lakini hata Semeni akipata tatizo sasa hivi, mimi sina chochote cha kumsaidia. Sina hata shilingi 100 unavyoniona. Ila Bi Haja ndiye atakayemsaidia. Njoo kwa Bi Haja, mwambie Bi Haja, mimi nimekuja hapa kwa heshima zangu kabisa, binti yako nimempenda. Umsikilize Bi Haja anasemaje. Lakini kule kazini kwao mgosi, usiende, yani usisubutu kabisa.
Mimi naona cha msingi ni kuanza kwa wazazi wake. Pale kwa Bi Haja nitakuja mwishoni kabisa, ili uone kabisa niko serious.
Bi Haja ataona umemdharau. Ni mara mia ukaanzia kwa Bi Haja afu ndo kamalizia kwa wazazi wake.
Sasa lakini mama yenu mnamjua yule kwa kupenda nani?
Wewe wasiwasi wako uko wapi?
Tatu, mbona unataka kuniingiza kwenye moto ambao niko miguu peku? Wewe unamjua mama yenu jinsi alivyo. Ofikiri mimi story ya pale kwenu sijui. Yote naijua inayoendelea.
Aya, weka hivyo hivyo, lakini kumbuka kwamba baniani mbaya ila kiatu chake ni dawa. Hivi unafikiri Bi Haja akipiga simu kijijini kwao ni simu hii moja? Anaweza akaambiwa hata mahali apokee yeye huyo huyo, lakini wewe ukienda huko Bi Haja akisema kwamba wewe kijana ni muhuni, unapaka kujitetea?
Wache wajione.
Sasa wewe channel gani hiyo naweka?
Bibi, kile kipindi ambacho unakipenda karibia kinaanza, ndio maana nimekuwekea hapo ili kikianza tu uangalie.
Ndio niwekee midudu midudu hivi. Roho mbaya. Do. Shida sana. He? Sabela, yaani nimeshaoga saizi?
Nioge wapi mama? Yaani maji ya moto kila ninavyogusa utafikiri nataka kunyonyoa bata dume. Nimeshindwa.
Ya moto?
Eh.
Wewe mtoto una roho mbaya sana wewe Zizi. Kwa nini hukwenda kumtengenezea mwenzio maji yakawa ya kawaida aoge?
Sasa bibi, kosa langu hapo mimi liko wapi? Bafuni pale kuna koki mbili, kuna ya maji ya baridi na maji ya moto. Yeye kama alikuwa hajui jinsi ya kuzitumia, kwa nini hakuniomba mimi nimfundishe? Maanake ameingia tu bafuni na kufunga mlango moja kwa moja kwamba anaelewa. Mimi ndo maana nimeondoka.
Yaani wewe Zizi unajitia kujua sana. Kawaida ya mgeni unampeleka, unamuonyesha hapa ni hivi, hapa ni hivi, inakuwa hivi, unajaribu maji unayaona sawa sawa aoge. Wewe umemtegea moto tu, mimi nakujua wewe una roho mbaya. Lakini nakwambia Zizi, mtoto wa watu angeungua, ungeona cha moto. Leo
Sasa mimi kosa langu hapo bibi liko wapi? Na wewe mbona nilivyokupeleka bafuni hujasema chochote au ulitaka tu mimi nipigiwe makelele?
we usimsemeshe mgeni wangu. Ubaya wake wewe unajitia kujua sana. Unataka nani hapa asiwe na kitu cha kuongea? Ukiambiwa kitu unasikia unanyamaza. Mpaka uambiwe kosa. Kosa gani? Kosa ni hilo ambalo hukufanya. Toka hapa. Nakwambia toka hapa. Kwenda zako. Kila wakati anajidai yeye anajua sana. Ovyo. Oh. Achana naye yule. Namjua. Ana roho mbaya.
Hili lote huyu atakula kweli? Eh? Mjomba Kulwa.
Sikiliza.
Eh? Chakula tayari huko ndani. Ya? Simu yako inaita. Leta nikusaidie.
Hebu subiri subiri.
Sawa.
Ndio, unataka nini? Kiwanja? Kiasi gani? Ah, sawa. Usiache hela bwana. Wape tu kwa bei hiyo. Mimi nimeridhia. Sawa, basi utanipigia basi. Haya, asante.
Sasa mjomba Kulwa, wewe umelala hapa muda wote, hata sijakuona unaenda kazini. Umelala tu mpaka nimepika, nimeivisha, bado upo.
Mimi nafanya kazi kwa simu.
Unafanyaje kazi kwa simu humu? Eh? Lazima uende kazini kama dada alivyoenda.
Kazi inatofautiana. Mimi ni commissioner agent. Kuna watu wanakaa huko wanafanya kazi. Alafu ile zinaingia.
Wewe ni kamishna.
Ndio.
Kamishna kama wa polisi wale au?
Mimi ni commissioner wa pesa.
Ah, wewe kamishna wa pesa. Ya.
Kuna watu wanafanya kazi, wanaamka asubuhi. Mimi wananipigia tu simu. Mimi napanga kazi asubuhi, watu wanafanya kazi.
Eh?
Akija matokeo mazuri wananipigia simu.
Kumbe kama hivyo alivyokupigia. Basi twende tukale.
Tangulia tu.
Au unashindwa kutembea nikusaidie?
Hapana. Nenda, mimi nitakuja baadaye.
Sawa.
Haya. Ameniharibia ndoto zangu huyu mtoto. Ndoto nzuri kweli kweli.
Semeni. Nadhani mpaka hapo umenielewa. Na mimi kusema ukweli nimefarijika sana katika nafsi yangu kwa kuwa umekuwa muelewa. Umeamini kauli yangu eh?
Ndiyo, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana, lakini kuna kitu kimoja kinanitatiza.
Kitu gani tena?
Hivi kwa nini uliamua kuhama kwenye chumba ambacho ulikuwa unalala na marehemu mkeo na kuniachia mimi wewe ukaenda kulala kwenye chumba cha wageni?
Swali zuri sana. Yaani nimefanya vile nao usome nini nataka kwako. Lakini kwa sababu umeniuliza inabidi nikwambie. Kukuambia ukae kule katika chumba cha marehemu mke wangu. Nataka unafanya mazoezi kuzoea kile chumba. Kwa sababu inapoendea natamani uwe mke wangu wa ndoa. Ndio maana kuweka chumba kile pale. Sawa?
Sawa. Lakini sasa wewe huoni kama Mwambe atajisikia vibaya mimi ninavyolala kwenye chumba cha marehemu mamake?
Mimi ndo mwenye nyumba. Mimi ndo baba humu ndani. Sawa? Swala la Mwambe mimi ndo nahusika, na la kwako wewe mimi ndio nahusika. Sawa? Tena sio hivyo tu. Nadhani hata ile shida yako ya shilingi 20,000 mimi nitakupatia, na shida zako zote binafsi mpaka za nyumbani mimi nitakuwa nahusika. Ukiwa na shida yote, tatizo lolote, niambie wakati wowote ule. Sawa Semeni?
Sawa, nashukuru.
Tena si hivyo tu, pesa hizo hazipo katika mshahara wako, la hasha. Hiyo nje ya mshahara. Hiyo pesa nitakupa na mshahara wako uko pale pale. Umeelewa? Kwa hiyo kuwa na amani. Karibu. Ingia Semeni. Una wasiwasi gani? Tuko wenyewe tu, hebu ingia. Yaani kuwa na amani kabisa. Semeni. Karibu. Yaani jisikie huru. Sawa. Una wasiwasi gani?
Kuwa na amani. Yaani leo ni usiku wa mimi na wewe. Na mengi sana ya kuzungumza. Ikiwezekana naweza kufika mpaka alfajiri tunaongea tu mimi na wewe. Na ndio maana nimekuambia weekend ndani, si ndio? Na nimekupa kile chumba changu kwa maana chumba kile ambacho alikuwa anakaa marehemu mke wangu. Chumba kile kukupa kina maana yake. Kuna mambo tunaweka sawa wakati wote. Nitapeleka barua kwenu ni kuoe kabisa uwe mke wangu wa ndoa. Nini? Sijapenda.
Sawa.
Umeridhia? Kweli. Basi haina neno. Panda basi tulale.
Hapa.
Kumbe wapi? Kuwa na amani Semeni bwana, panda tulale bwana. Sio usiku umeingia huo.
Wewe mrudi hapa wewe, unaingiaje nyumbani kwetu wewe? Rudi hapa, hem, rudi huko.
Nyumbani kwenu? Hapa ni nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu?
Ndiyo.
Wewe unaishi humu ndani humu ndani humu?
Ndiyo, mimi naishi humu, mimi ni mtoto wa bibi Aja.
Eti mtoto wa Bi Haja, wewe Bi Haja unamjua?
Ndiyo, kwani we ni nani?
Kwa hiyo wewe na wewe umekuja humu kukaa na Bibi Haja.
Mimi amenitoa Bukoba, amenileta humu kunitafutia kazi za ndani.
Ah. Haya, huyo Bi Haja yuko?
Bi Haja atakuwa huko nyumbani kwake huko.
Nimekaa hapa muda mrefu, nimegonga kila chumba, nimegonga huko hakuna mtu, nimeenda huko hakuna mtu. Unaniambiaje amekaa hapa?
Kwani we ni nani? Mbona mzuri hivyo?
Mimi mdogo wake Bi Haja na hapa kwetu.
Ha! We ni mdogo wake Bi Haja? Yo. Kumbe Bi Haja na mdogo mzuri hivi. Yo, jamani. Hii?
Kwa hiyo yule pale mbaya eh?
Ya, yani nilibonge yani. Lakini wewe unang'aa.
Wewe kuna kitu nimekusoma kwako. Kwa jinsi ninavyokuona, wallahi utanifaa kitu.
We kweli? Na mimi napenda nikufae kitu.
Na mpango na wewe.
Jamani. Niambie hizo mipango mwenzangu.
Usiwe na haraka bwana wewe.
Sawa.
Nitakutafuta mwenyewe. Ushanisikia?
Jamani yo. Hii. Yaani nilijua nimeona wote Dar es Salaam kumbe sijakuona wewe yo.
Ai, kia Mungu.
Wape.
Semeni.
Abe baba.
Mbona mapema mapema unaenda wapi siku yote?
Mimi naelekea kwenda kuendelea na majukumu yangu mengine.
Ah, Semeni. Haka nini my dear? Hebu njoo pumzike bwana.
Ah, baba, kumekucha sana saa hizi.
Alafu sikia nikwambie. Mimi usiniite baba. Niite mume. Mimi mume unajua. Sawa. Niite basi nisikie. Ah, jamani.
Baba, wewe unafikiri Mwambe akijua itakuwaje?
Mwambe. Yaani unakaa kufikiria mpumbavu wewe?
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Niite basi nisikie. Ah, jamani.
Baba, wewe unafikiri Mwambe akijua itakuwaje?
Mwambe. Yaani unakaa kufikiria mpumbavu wewe? Hebu achana, tuachana. Hebu nipe swali yangu kwenye kabati hapo. Oh. Sina mwenyewe una haraka. Pumzika shughuli.
Naweza kwenda?
Subiri, hebu subiri. Subiri. Shika. Shika Semeni, hizo liko wapi? Hizi zitakusaidia katika matumizi madogo madogo, sawa?
Za kwangu hizi?
Semeni, hizo za kwako utakuwa unafanya matumizi madogo madogo, sawa? Na hiyo Sio mshahara, hapana. Hiyo ni nje ya mshahara wako my dear. Nakupenda sana, nakupenda Semeni.
Asante. Baba, mimi niko jikoni.
Sikiliza Semeni. Mimi usiniite baba. Ni baba yako. Mimi niite mume. Sawa? Niite basi kidogo. Niite bwana Semeni.
Baba, Mwambe akijua sasa.
Yaani wewe unaumiza kichwa na ule mpumbavu, asokuwa na akili. Kila kitu anakula kwangu mimi. Achana nayo kitu yule. Tena nakwambia kitu. Wewe unajenga mazoea. Ukiona peke yetu tunakuja chumbani, unafagia, unalala, asubuhi na chumbani kwako. Na kingine, sihitaji uwe karibu na Mwambe. Sawa? Sihitaji nikuone kabisa wewe una mazoea na Mwambe. Nenda kaendelee na shughuli zako. Semeni, Semeni. Hey.
Sasa wewe Kipara, umekuja kunisubiria hapa kweli kwenye huo uchochoro. Bi Haja akikuona itakuwaje?
Ah, Muli bwana, mimi nimeshachoka bwana. Tutamuogopa bibi aje mpaka lini? Tukae tunamuogopa bibi aje bwana, wakati watu tuna mipango yetu bwana. Ah.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Lote linaweza likatokea. Mimi niko serious na ndoa yangu. Naitetea.
Kipara bwana.
Muli, kwanza nikwambie mpenzi wangu kilichonileta huku. Kwanza kukupa pole, pole kubwa kabisa, ambapo mimi kusema kweli ulinichanganya siku ile. Na pia nataka nijue Muli, hili tatizo wewe ni la pale siku ile ama unalo kweli unaishi nalo katika maisha yako?
Yaani nikikuangalia Kipara nashindwa hata kukuamini. Ndio maana nataka kuniambia kwamba umesahau. Mbona mimi pale siku ile nilikueleza kila kitu?
Ah, sio kama nimesahau. Unajua pale mimi kweli siku ile sikuelewa chochote. Yaani mtu hataki niambie chochote, siwezi kumuelewa kwa siku ile.
Ah. Lile tatizo huwaga linanitokea yani sio mara kwa mara, ila ni nikiwaga na njaa hivi au kiu.
Linatokea. Sasa nikwambie Muli, siku ile kilichotokea mama. Siku ile mwenzako mimi nimeibiwa. Pale pale ndani. Siku ile ile ya tatizo ambalo tuko nalo mimi na wewe tunahangaika, pale mimi nimepigwa. Na aliyenipiga nina wasiwasi.
Aha, Kipara. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi ndio nimechukua pesa zako, si ndio?
Ah, mimi nimesema hivyo mpenzi wangu.
Ila
Mimi nimesema hivi, nina wasiwasi na aliyeniibia atakuwa ni mgosi, kwa sababu mimi siwezi kusingizia wewe. Wewe umezimia, umezima mpaka umenichanganya. Unaweza ukanibia bebi?
mwenyewe nataka nishangae, inawezekana vipi jamani? Hey, mimi toka lini na haya mambo jamani? Mungu wangu. Unajua nimeshtuka.
Basi nikwambie ukweli Muli, yule ndugu yangu mgosi kaniibia.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,